Ya Kitaifa ya Jinsia na Usawa NGEC imezindua mpango wa siku 2 wa ukusanyaji wa data katika kaunti ya Laikipia ukilenga visa vya ukatili wa kijinsia katika jamii zilizotengwa. Hatua hii inafuatia ongezeko la visa vya wanafunzi wa kike kukatiza masomo, hali inayotajwa kuchangiwa na manyanyaso ya kijinsia, mimba za mapema na ndoa za utotoni. Zoezi hili linatarajiwa kusaidia kubuni mikakati bora ya kupambana na GBV ama gender based violence, pamoja na kuimarisha haki za kijinsia na kijamii katika ngazi ya kaunti na taifa.
Mpango wa siku 2 wa ukusanyaji wa data katika kaunti ya Laikipia umezinduliwa ukilengwa waathiriwa wa ukatili wa kijinsia katika jamii zilizotengwa. Zoezi hili linanuia kuimarisha mikakati ya kuwalinda wasichana na kukuza upatikanaji wa elimu kwa wote.
At the Minorities and Marginalized Affairs Unit, currently we are doing a policy and an affirmative action plan to see that these communities are represented in the national government. So working together with NGEC, we are going to leave Laikipia with data on the effects that these school-going girls are going through.
Tume hiyo sasa imeripoti ongezeko la visa ambavyo wanafunzi, haswa wasichana, wanalazimika kukatiza masomo yao kutokana na ukatili wa kijinsia. Aidha, wanasisitiza kuwa ukusanyaji huu wa data utaiwezesha idara husika na watunga sera kuelewa uzito wa tatizo hili na kubuni mikakati inayolenga kulitatua moja kwa moja.
We shall be collecting data in 13 schools in Laikipia. Then we'll sit down and compile the data. We know that it has come at a correct time because this is the time when we are opening for third term in schools.
Our girl child ameathirika, kukuwa marginalized, kuwa hawezi pata ile education ambayo tunaweza sema quality education.
Jukwaa hili linatarajiwa kuzalisha mapendekezo yatakayoongoza mabadiliko ya kisheria na hatua za kisera, sio tu katika kaunti ya Laikipia bali hata katika ngazi ya kitaifa. Faith Wangari, TV47, Nairobi County.
Namna mtazamaji.